Leo ni mwendo wa kuchomekea. Hadi Priva pia akachomekea. Priva, mwendo wa kuchomekea.
Kama kawaida.
Ina maana gani?
Ina maana kwamba ukitufurahisha tunakufurahisha. Kwamba yeyote anayetupa furaha na sisi pia tunampa furaha na tumtengenezea siku yake pia.
Tuna bahati mbaya timu yetu ya kwanza Tanzania imeaga mashindano. Leo Young Africans mnakuja mnacheza mchezo wenu wa pili.
Hivi ni bahati mbaya kwani?
Ni bahati mbaya.
Kwani before waliwahi kufanya chochote? Unajua bahati mbaya ni yule ambaye anafanyaga kitu katika usahihi, alafu kikiharibika ndo eti wewe. Jana ilikuwa bahati mbaya. Unajua bahati mbaya eti sikiliza, kuna wamesema kuna timu imetoka.
Kufanyaje? Kufanyaje?
Mimi nikauliza kama ni bahati mbaya walishawahi kufanyaga before hicho kitu, kwa sababu wewe kwa mfano leo wewe si kameramani, unashuti vizuri, unaposti vizuri, siku akosea ndo bahati mbaya. Kwa hiyo na wewe unabadilisha sasa, badilisha hilo swali lako sasa. Mimi ninavyofahamu bahati mbaya unaizungumzia Yanga hivi. Kwa mfano tumefika finali msimu uliopita, msimu huu tukitoka labda ikitokea bahati mbaya, hiyo ndo bahati mbaya. Ingawa haiwezi kutokea. Wanasemaga ndege kumnyea mwanadamu hajamlenga ni bahati mbaya. Kwa sasa wewe hebu uulize sasa, uliza swali lako tena upya.
Kuna msemo unasema hivi. Kuna msemo unasema hivi, mbwa kumng'ata mtu hiyo sio habari.
Anza tena swali. Ila mtu kumlambua.
Mtu kumng'ata mbwa, yani kama ingeshinda ingekuwa mtu kumng'ata mbwa.
Hii kwa habari. Kwa hiyo sio habari hapa.
Licha ya maandalizi yote waliyofanya Tunisia nini?
Yaani kama ingekuwa mtu kumng'ata mbwa.
Kuweka kambi Tunisia.
Sasa kambi, kwani mwaka jana mwaka juzi hawakuweka? Sasa kwani ndo mara ya kwanza wao kuweka kambi?
Jigi jigi ji. Unaikumbuka jigi jigi ji?
Anakuuliza kwani kuna mwaka ambao hawajawahi kuweka?
Tunaona Zanzibar Finest alipopiga penalti yake ya mwisho akafungisha midomo. Watu wakaanza wakali wa mambo. Wakaona kama ameamua kutupa jiwe kizani hivi.
Ametupa jiwe gizani. Labda akapaswa mimi.
Kwa maana ananyamazisha wananchi kwa kelele za kuwa mnamzomea.
Penalti.
Kwani kuna wananchi walikuwa wanamzomea uwanjani?
Wananchi akiwa anacheza wananchi wanamzomea.
Mimi sijui kuna kwa sababu wananchi siku tulikuwa tunachomekea jana. Sasa sijajua kama kuna watu walimzomea. Kuna mtu alimzomea kwani?
Ah, sidhani. Sidhani.
Mimi sijui kama kuna mtu alimzomea.
Labda kuna ujumbe alikuwa anautuma.
Mimi sijui alikuwa anamwambia nani.
Fair ulizwe, labda kuna ujumbe alikuwa anautuma.
Mimi sijui. Anamaliza Feitoto kumbe? Alifanyaje bali? Basi angalia mechi.
Aliyefunga penalti akafanya hivi. Labda kulikuwa na ujumbe anautuma.
Akafanya hivi.
Fair aulizwe. Aulizwe.
Okay. Kwa hiyo alikuwa
Kwa sababu sidhani kama kuna wananchi ambao wanaziba midomo. Yaani kuna kwa magoli matano ambayo tumemfunga KMC, kwa ushindi tuliopata katika hatua ya awali dhidi ya Asas, na leo ambao wana uhakika na furaha kwa raha ambazo wanatupa yao yao, kwa burudani anayotupa Profesa Pacome, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akasema wananchi fanyeni hivi na wananchi wakakaa kimya.
Afu hebu tuulizie kuhusu Pacome bana. Mbona tuulize kuhusu Pacome?
Profesa, tumzungumzie
Tuulize vitu gani?
Profesa.
Sasa hivi mechi za Yanga inabidi uje na popcorn.
Tutenge story.
Unajua kimsingi sio mechi, matukio ya Yanga, burudani.
Burudani.
Yaani documentary haijaishia ile siku. Kila mechi si documentary. Na inategemea hiyo siku anaweza akawa director Pacome, Zidane. Pacome unajua amecheza Sojaki ya Ufaransa. Hivi unajua wewe?
Ajui.
Hapo kwenye Zidane ndio watu wanapokataa.
Ajui, ajui, ajui.
Sawa, wataka chemli kama wamekataa. Kimsingi Pacome ni moja kati ya viungo ambao hawakustahili kubaki katika bara la Afrika isipokuwa kwa klabu moja tu, labda Yanga na Al Ahly, labda na Mamelodi.
Yanga. Na ndio maana akaichagua Yanga, akakataa vilabu vingi vya Ufaransa, akachagua Yanga.
Yaani ndio klabu ambayo ilikuwa na level ya yeye kucheza Afrika.
Wachezaji wako wengi, Priva, wachezaji wako wengi.
Na
Kwa nini mmeamua kuitoa siku hii kama ya Max Day?
Max ameanzisha, utakuwa na mwendelezo wa siku kama hizi. Mtamshuhudia Azizi Day, utaishuhudia Skudu Makudubela Manoka Day.
Zaza
Tutafanya vitu vingi sana. Max amekuwa mwanzilisho tu kwamba lazima kutakuwa na mtu ambaye atakaanzisha kisha vingine vitafuata. Yaani kama ilivyo angeanza mtu mwingine yote, lakini kwa kuwa Max tumeona huu ni wakati wake mzuri, huu ni wakati ambao wananchi wanaweza kalianzisha jambo hili kwa ukubwa wake. Ameanza Max Nzengeli, mengine pia ataendelea.
Ndio wakachomekea.
Ah, kaka, kuna hamjanichukua kwenye kamera.
Anakuchukua.
Safi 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 safi.
Anakuchukua.
Discipline, discipline. Kuna pasi alichukua Max akamwekea Pacome. Kuna majina ambayo utatafuta kuwekea ile pasi. Mpaka sasa hivi tumekosa. Angekuwepo marehemu hayati Alex Kashasha, pengine angetueleza ule ubora ile take aliyochukua Max kuipeleka kwa Pacome na kufunga. Kuna nini ndugu yangu?
wanakuita kule si?
Ah, twende twende.
Wanakuita kule. Mlikuwa mmemuuliza nini? Nitasaidia kwa jibu.
Twende twende.
Kuhusiana na Pacome, tumeona Max Day leo, ametuahidi hapa kutakuwa na Aziz Ki Day, kutakuwa na Pacome Day. Kwa hiyo Yanga mtakuwa mnachana na slogan sasa hivi itakuwa inakuja kwa mwenendo wa wachezaji.
Inategemea. Tumeshaliongelea hilo kwamba inawezekana siku akitufurahisha mchezaji wiki nzima inakuwa ya kwake. Inawezekana siku vile vile mchezaji akitufurahisha tunampa chochote kile. Kwa hiyo ni namna ambavyo sisi tunaamua ku promote bidhaa zetu.
Ndo tufanye sasa, hiyo ndo siku labda ya Skudu Makudubela, ndo mapiano utapiga.
Jua, hebu nipe kidogo sample.
Si mambo ya hivi. Sikiliza, sikiliza. Nikitoa manake haitakuwa exclusive tena. Kwa hiyo kila kitu anachoplan kukifanya. Na tungeshauri hata wengine pia wangeiga. Leo nilikuwa naongea sijui na media gani, nikawaambia hata wengine wale wanaweza wakaamua kuwa na siku yao. Kwenye training wako imara. Lakini wakati wa mechi wako hivi. Kwa wanaweza wakaja.
Wanafunga maogo.
Wanaweza wakaja na ogo hapa wakati wa mechi, na watakuwa wanasaidia hospitali zetu kununua bidhaa zile za maogo na nini na nini. Kwa hiyo wanaweza wakatengeneza pia siku, kila mtu anaweza akatengeneza akajivunia alicho nacho.
Tunaenda kuangalia mpira namna gani Priva leo?
No, unasema unaenda kuangalia burudani namna gani leo? Mpira hata nanilio anacheza. Hata wewe mtu alikuwa anacheza mpira. Ni burudani ya kipekee.
Jana tulirudia burudani baadaye tukaambulia machozi.
Jana
Tukatoka na hasira.
Machozi watu walilia.
mlikasirika. Hasa mlikasirika nini?
Tumetoka mbali. Si timu ile ya taifa.
Taifa
Timu ya taifa ni Taifa Stars imecheza jana.
Tunafungwa nyumbani. Nyumbani tunafungwa, klabu yetu ya nyumbani.
Si mbona hatujafungwa jamani?
Azam FC.
Basi tupo.
wakilishi si wanne, sasa kashapungua mmoja, tunaona kama
Kila mtu anawakilisha kitu chake.
Yule anawakilisha nini?
Mimi sielewi. Mimi sielewi. Labda kipo anachokiwakilisha. Na tutafuzwa hapa hapa. Wametengeneza wao, tutakuja kufunga.
Manake walipewa hadi kuku unajua.
Niliona kazi ipo.
Majogoo yale.
Kazi ipo. Sisi kwa sisi watafuta zaka, kazi ipo. Sisi watafuta zaka, kazi ipo. Jana viklipu vimekatwa sana.
Kwa zaka za kazi.
Viklipu vimekatwa mno. Afu wewe haiwezekani. Mimi niwaambie kitu kimoja. Futu Ali! Asalamu alaikum. Poa poa. Unajua sisi kimsingi hatuongei kwa sababu tuna midomo. Tunaongea kwa sababu tuna uhakika wa kile ambacho tulicho nacho. Tofauti ni kwamba unaiga kitu ambacho kinafanywa na watu wengine kwa sababu unaamini ukikiiga ukikifanya na wewe utafanikiwa. Sio kweli. Kaka, hata maziwa yana rangi nyeupe. Kama kuna pombe gani ile nyeupe ile si?
Zanzibar.
Naye ni nyeupe.
Tusikize wataalamu, tusikize wataalamu.
Sio, umeelewa? Mafuta ya taa vile vile yamefanana na maji. Sio, umeelewa? Kuna tindikali zinafanana vile vile na nini? Kwa hiyo tujue kutofautisha kuiga na kufanya kile ambacho ulicho nacho. Sisi tunajisifu mara kwa mara kwa sababu kwanza ndani tuna viongozi imara, tuna wachezaji ambao wana uwezo huo, tuna backup kubwa ya mashabiki ambao wanajua kutusupport. Kwa hiyo ni lazima ufanye kazi ya ziada kuweza kufikia hicho kitu.
Sasa ukikaa kwenye role yako ya uchambuzi, Azam wanakosea wapi?
Nataka nichambue sasa.
Kwenye role yako ya uchambuzi, ni mchambuzi bora sana. Azam wanakosea wapi?
Kwa hiyo nichambue sasa. Yaani nilitoke, yaani Priva.
Ndio. Ndio.
Mwali rudi sasa kama
Mchambuzi sasa ndio umerudi.
huo mtego huo.
Wanakosea wapi?
Azam walichokosea bana ni kutokufunga magoli mengi hapa nyumbani kwenye mechi ya leo ya jana. Ndio walichokosea. Walipaswa kushinda magoli mengi. Haya yasingetokea. Wangeshinda tu magoli yao nafikiri. Lakini pia it's a football, you know. Mpira miguu ipi?
Lakini wana quality kubwa sana Priva wale.
wana Faisal Bangala, Akaminko, Sospeter Bajana.
Faisal, Bangala,
Wengine?
Prince Dube.
Okay, mmeipimaje hiyo quality yao?
Quality wametoka Yanga, Fei katoka Yanga, Bangala katoka Yanga.
Na kuna watu Yanga aliocheza finali wawili, Yanga aliocheza finali
Wangapi wametoka Yanga? Wawili. Yanga wamecheza finali. Mmoja hakucheza finali. Si ndio? Au naongopa?
Ndio.
ndio
Okay.
alicheza mchezo wa mwisho kuingia kwenye makundi.
Lakini
Kwa hiyo kutokuwepo finali ndio kumaanisha nini jana?
asi mmesema alicheza Yanga mpaka finali, nikasema mmoja alicheza Yanga finali. Kwa hiyo ni mmoja ambaye ndo amecheza mpaka finali, si ndio?
Ndio.
Haijalishi hata QPR kuna wakati waliwahi kusajili wachezaji mpaka kutoka Real Madrid. Lakini mwisho wa siku wakashuka daraja. Kimsingi wao inawezekana wana shida zao za ndani ambazo wanapaswa kuzitatua. Mimi nafikiri ni internal issues. Wanapaswa kuzimaliza, they can be better team. Kikubwa ni kuangalia wapi walipokosea internally, ili kwa sababu mwisho siku wanasema shida yetu kubwa sisi huwa tunaona moshi. Tunasema ule moshi ule mkubwa ule, lakini hatujui nini kipo ndani. Kwa hiyo ukiona moshi jua ndani kunaungua. Kwa hiyo kama tunaona sisi moshi, maana yake ndani kuna ombo ambalo wao wanaweza kulimaliza. Sitaki kuongelea sana kwa sababu ya yani hauwezi kumtoa Priva mchambuzi na Priva mfanyakazi wa Yanga. Interest ziko pale pale. Kikubwa wamesha no, sijafurahi, nimesikitika kwa sababu ya investment walioifanya, lakini mwisho wa siku haijaleta hiyo impact.
Umefurahi?
Kwa sababu mtu anapotumia hela alafu azirudishi feedback, lazima pia usifurahi. Wanasema ukiona mwenzio ananyolewa zako.
Unamwambia nini Zaka?
Zaka za kazi, kitu pekee ambacho kinaweza kumsaidia Zaka currently kubeba kuwa na medali kwenye gari yangu iko pale, umeiona? Kupata medali hizi kubwa kubwa labda ni kujivua gamba na kuja Yanga.
Njia ni moja.
Mtu yoyote sikiliza, kwa nini?
Akienda kwa mnyama, akienda kwenye unyama mwingi sikuvaa medali.
Kufanya nini? Hakuna, labda ile Yanga ya jamii hiyo inawatosha. Hakuna medali, sikiliza, hakuna medali tutaiacha as long as GSM, Engineer Hersi na management iliyoko Yanga sasa hivi itaendelea kuwepo Yanga.
Ile ngao mliacha
Ndege kumnyea mwanadamu kaka. Alafu wewe fikiria hivi, imagine ile ngao, kwa mfano ile ngao wangekosa wale. Sasa hivi kuna hali gani katika taifa? Hebu wewe fikiria tu.
kwa Yanga mlifikiria hivyo?
Kwa mlifanya ubinadamu.
Kwa tungeshuhudia vita ya dunia.
Kaka, kuna mstari sijui mliwahi kuambia, kuna Waislamu hapa. Kuna mstari unasema hata ukijikuta una njaa ile ya kufa, unaruhusiwa kula nini?
Tupo Waislamu wazuri.
Mnaruhusiwa chochote.
Tunaruhusiwa kuchukua.
Sasa ndio kilichotokea wale, yani kwao ilikuwa na hali mbaya, yani ilibidi wale chochote.
Hata kwa bahati mbaya.
Kwa hiyo sasa sisi pia tuna ubinadamu.
Wakawa wanaongea na ngao.
Pamoja na baba, mimi sitaki kuongelea ile sijui kipa alitoka, sijui kifa, mimi sitaki kuongelea hayo. Mimi ninachokiamini wakati mwingine ili kulinda ile amani ya taifa, wakati mwingine lazima vitu kama hivyo vitokee.
Kwa ubingwa mnaweza mkapoteza msimu kwa ajili kwa kulinda amani.
Hiyo haitokei. Ni ile tu hiyo moja.
Sasa mbona hiyo unakataa?
Sasa Priva tusave.
Hiyo ni moja hiyo. Kwa sababu ile pia ni si wanasemaga sijui ngao sio kombe, tukawapi ambalo sio kombe afu watashangilia ama watanuna.
Tumalize na hii tusave. Ndio.
Walishangilia.
Mate nchi nzima, mgumba kapata mimba.
Tumalize na hii tusave haya maneno. Umesema GSM, Engineer Hersi wakiwepo Yanga katika michuano yote ambayo mnaendelea kushiriki, hakuna medali ambayo au kombe mtaliacha.
Aliacha.
Tuweke vizuri sasa ili tuisave hii.
Nataka kuisave.
Tunataka kuisave.
Yaani as long as uongozi huu upo sasa hivi wa Yanga chini ya mfadhili na mdhamini, namzungumzia GSM, chini ya Engineer Hersi Said, nafikiri hajafikisha miaka 40, 50 hajafikisha.
Hajafikisha.
Sio, umeelewa? Nawakumbusha kitu nyie vijana. Mnyie tena mfanye utafiti vijana. Mwaka 93 Irvin Khoza ambaye ni mmiliki wa klabu ya Orlando Pirates aliingia uongozini akiwa na miaka 35. Miaka mitatu baadaye akabeba kombe la Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika. Si mnaelewa? Ikawa ni kombe lao la kwanza akiwa rais kijana. Watu walikuwa wanaona huyu bwana mdogo anaweza kutufanya nini sisi? Si umeelewa? Huo kama hapa Bongo anasema muhuni si nini na nini na nini. Mwaka 1997, miaka 33, Moise Katumbi aliichukua TP Englebert Mazembe. Of course alichukua miaka 11 pale haja kupata taji lake la kwanza. Ilikuwa 2006 la ligi ya mabingwa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mohamed Boudrika, aliwahi kuwa rais wa Wydad Casablanca akiwa na umri wa miaka 25. Namaanisha nini? Baada ya injinia kupewa urais, bwana mdogo tu ana umri mkubwa kivile kwa maana ya umri. Baada ya kupata urais watu wengi walisema yule bwana mdogo hawezi atatupeleka wapi sisi yule? Sio, umeelewa? Lakini mwaka mmoja baadaye akapata medali ya CAF. Ndio maana napata kiburi cha kuamini chini ya Ghalib, chini ya Engineer Hersi pamoja na Arafat Haji, wajumbe waliopo, kuna waajiri ambao wanaweza kuondoka na kubaki, lakini skeleton ya wajumbe tabaki vile vile, baraza lile la wazee, wale baraza la wadhamini, wakina Mheshimiwa Mwigulu, si wakina Mavunde, kwa sababu tuna support kubwa vile vile ya wadau wa michezo wakubwa ambao wanatusupport sisi katika eneo la utawala. Hawa watu wakiendelea kuwa Yanga, tena ule mchakato wa mabadiliko ukikamilika, ile ndo tumepata na uwekezaji. Mama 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 mama. Achana na ule mchakato wa kusutana, siku kila siku, si umekwama wapi, umekwama vile, si yule umekwamishwa na mtoto jana alikasirika, si juzi na sio alikohoa, kikao kairishwa, si kaja si na watoto, si kama ule mchakato ukikamilika, wewe mzee wa Lokoma.
Kanyimwa kadi.
Naam, so dakta. Kwa hiyo medali ya Afrika inakuja.